Wa bodi hiyo Asangye Bangu akizungumza na waandishi wa habari amesema idadi ya wanafunzi waliopangiwa kupata mikopo kwa mwaka huu imeongezeka kwa zaidi ya asilimia 12 ikilinganishwa na mwaka jana. Amesema jumla ya wanafunzi 28,454 kati ya 29,113 tayari wamekwisha pangiwa mikopo, ambapo wanawake ni asilimia 31 huku idadi ya wanaume ikiwa ni asilimia 60. Bwana Bangu amewataka wanafunzi wote kutembelea tovuti ya bodi hiyo ili kujua taarifa za udahili wao, viwango vya mikopo, na ameahidi kuwa fedha zote za mikopo zitafikishwa vyuoni kwa wakati.
Masharti ya msingi kwa waombaji wa mikopo yalikuwa kama ifuatavyo. Kwanza, ni lazima awe Mtanzania, lakini pili, awe ameomba mkopo kwa njia ya mtandao, yani OLAS, Online Loan Application System. Awe amedahiliwa katika chuo chenye ithibati, asiwe na ufadhili mwingine wowote, awe amedahiliwa kwenye vyuo vya nje chini ya utaratibu wa scholarship zinazotolewa na nchi rafiki kupitia Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi.
Wakati huo huo, bodi hiyo imetoa siku 14 kwa wanafunzi zaidi ya 600 kurekebisha taarifa zao kabla ya hawajapangiwa mikopo kwa kufuata vigezo vilivyowekwa kwa mujibu wa sheria. Kutoka Dar es Salaam, Salumu Mkambala, Channel 10.